Kwa jina naitwa Mrisho Mrisho. Mimi kwa kanda ya kaskazini ni msimamizi wa maendeleo ya sanaa kanda kaskazini, na kama wasimamizi wa maendeleo ya sanaa kanda kaskazini tumekuja Arusha kufanya kikao na maafisa utamaduni wa kanda ya kaskazini. Na maafisa utamaduni ambao wapo hapa ni maafisa utamaduni wa mkoa na wilaya zote za kanda kaskazini. Na katika kikao chetu kikubwa ni kutengeneza mpango kazi wa maendeleo ya sanaa kanda kaskazini. Hiyo ndio zao la kikao hiki. Kwa hiki ni kikao kazi na dhumuni kubwa ni kutengeneza mpango kazi wa maendeleo ya sekta ya sanaa kwa kanda ya kaskazini.
Ni mratibu wa shughuli za sanaa kanda ya kaskazini, natokea Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Maafisa utamaduni ni wasajili wasaidizi wa shughuli za sanaa. Lengo kubwa la kukutana ni kuimarisha mahusiano ya kiutendaji kati ya BASATA pamoja na maafisa utamaduni, kwa sababu kwamba maafisa utamaduni wao ni wasajili wasaidizi wa hizi shughuli zetu, kwa maana ya usajili wa kumbi, usajili wa vikundi, usajili wa wasanii binafsi, usajili wa makampuni, asasi, zote hizo zinatokana na kanuni na sheria za BASATA. Ndio maana tumeamua kuwafikia maafisa utamaduni na kuweza kuongea nao kwa wiki hii nzima na kuwa nao pamoja ili tuweze kutengeneza mpango kazi wa pamoja wa namna ya kukuza sanaa nchini. Niseme tu kwamba BASATA imeamua kusogeza huduma katika mikoa na wilaya kwa kuanzisha kanda sita. Kwa sasa kuna kanda ya kaskazini ambayo tunaisimamia sisi, lakini kuna kanda ya kati, kuna kanda ya nyanda za juu kusini, lakini kuna kanda maalum Dar es Salaam, kuna kanda ya ziwa na pia kuna pwani. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuwafikia wadau wetu. Niseme tu kwamba wadau na wasanii kwa sasa hawapaswi kufika Dar es Salaam ambako ni makao makuu ya BASATA kupatiwa huduma. Sasa huduma zinapatikana mikoa na wilaya zote. Tunatumia maafisa utamaduni. Kwa hiyo msanii na mdau yoyote anasajiliwa popote alipo, awe kijijini, awe mjini, awe wilayani, popote atasajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini kwa kifupi niseme tu gharama za usajili si kubwa kwa msanii binafsi. Fomu ni shilingi 5,000, kibali cha mwaka ni 20,000, cheti cha usajili pia ni 20,000. Baada ya kulipia, baada ya mwaka kuisha, yule msanii binafsi au mtu binafsi atapatiwa kibali kingine cha mwaka, kwa maana kibali kina grace period ya kuisha kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo gharama kwa msanii binafsi ni 45,000, lakini kwa kikundi ni 85,000. Vikundi inamaanisha ni vikundi vyote vya sanaa, lakini pia kuna watu wanasaulika, waimbaji wa kwaya, nyimbo za Injili, lakini kuna watu wa kaswida. Hawa wanasajiliwa na wanatambulika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nao wanapaswa kusajiliwa. Kwa mfano kama kwaya ni 85,000, fomu shilingi 5,000, kibali 40,000 pamoja na cheti ni 40,000. Kwa hiyo kile kibali kina muda wa kuisha. Kwa mfano leo ni tarehe 18 mwezi wa kwanza, atakuja tena kulipia tarehe 18 mwezi wa kwanza 2022. Lakini usajili unafanyika mara moja tu. Kwa hiyo cheti kinatolewa mara moja cha usajili. Ni mpaka pale kikundi kitakapokuwa kimeamua kufa au kuisha kabisa ndipo inavyokuwa hivyo. Lakini tuna wadau wengine ambao ni wamiliki wa night club, wamiliki wa hizi kumbi za sherehe na burudani, kwa maana wanaoendesha maharusi, send off, kitchen party na nini, nao wana gharama zao. Inategemea kwa watu wanaoanzia 1 mpaka 350, gharama zake za usajili ni 405,000, kwa maana ya fomu ni shilingi 5,000, kibali cha mwaka ni 350,000, cheti cha usajili ni 50,000, jumla ni 405,000. Kwa hiyo niseme tu kwamba hiyo ni kwa upande wa hiyo kategori ya watu hao, lakini zaidi ya hapo kuna kumbi zingine ambazo zinalipia milioni 1, milioni 2, milioni 1,500,000, na hizo gharama ziko kwa mujibu wa kanuni na sheria niliyoitaja. Wito tu ni kwamba pamoja na kukutana na maafisa utamaduni, wamekuja na orodha ya wadau wao. Hii inatusaidia nini BASATA? Inatusaidia kuwajua wadau wetu na kuingia kwenye database ya serikali. Tunawahitaji sana kuwafahamu maafisa utamaduni wetu ambao tunafanya nao kazi, lakini watu wanaowasimamia katika maeneo yao, kwa maana katika wilaya walizopo kwenye halmashauri, tuweze kuwahudumia na kupata huduma. Hawafahamu faida za usajili wa BASATA. Sisi hatupo kwa ajili ya kufungia msanii, Tupo kwa ajili ya kumweka katika utaratibu unaotakiwa ili aweze kufaidika na kazi anayoifanya, kwa sababu sanaa tunasema ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Mwanzoni kwa inaonekana sanaa ni kazi ambayo ni kitu ambacho tu kwamba ni mtu anacho lakini hakiko rasmi, lakini watambue kwamba sanaa ni kazi kama zilivyo kazi zingine, na BASATA tupo kwa ajili ya kuwahudumia na kuweza kuwapa fursa zingine. BASATA tuna dawati la sheria. Dawati la sheria wasanii wengi hawalifahamu, lakini lipo kwa ajili ya kuwasaidia wasanii katika kutatua migogoro mbalimbali ya mikataba ambayo wakati mwingine wanaingia bila kujua na kuweza kudhulumiwa kazi zao. Lakini pia BASATA kuna kitengo ambacho kinasikiliza music, kuangalia viwango na kila kitu. Kwa hiyo yote hii ni kwamba tunahitaji wadau wetu katika sekta ya sanaa wafahamu Baraza la Sanaa la Taifa linafanya shughuli gani. Lengo sio kuwafungia, lengo ni kuwa pamoja katika kukuza na kuendeleza sanaa nchini Tanzania. Asante.
Swali dada, kuna kwenye kulipia hizi gharama kwa hawa wasanii, kuna mtu ana ukumbi wake labda analipia mapato, ni tofauti na hicho unachokizungumza. Na je, mtu au msanii asipojisajili BASATA, ni sheria au hatua gani ambazo zitachukuliwa?
Labda niseme tu kwamba msanii anapaswa kusajiliwa na ni lazima asajiliwe. Tunakwenda kwamba mwanzoni ilikuwa kwamba inaonekana nisiposajiliwa nitafanya nini, lakini ni kwamba sasa hivi mtu atakayekuwa anatoa kazi yake na sheria zetu zimeshakamilika, atakapokuwa anatoa kazi yake bila kusajiliwa BASATA, hatua zitachukuliwa according to sheria inavyosema. Akikiuka taratibu kwa upande wa maadili the same, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu zinavyosema. Lakini kija kwa swali lako la pili ni kwamba hawa wadau wetu au wamiliki wa night club au kumbi za sherehe na burudani wako wengi sana Tanzania hii na wanalipa kodi BASATA, kwa maana ni mapato ya serikali au tunasema maduhuli ya serikali. Hii ni kwamba kama ambavyo TRA wao wameweka katika kategori ya kwamba hii ni kodi ya serikali, lakini kuna watu wanaitwa BRELA, kuna watu wanaitwa TFDA, kuna watu wanaitwa COSOTA, kuna watu wanaitwa BASATA. Kila mmoja katika mamlaka yake ana sheria yake. Kwa hiyo sheria ya BASATA inamtambua au inatambua miundombinu yote ya kazi za sanaa. Tunachokitazama sisi ni miundombinu ya zile kazi za sanaa, na ndio maana tukisajili ukumbi lazima MC au amesajiliwa, lazima DJ au amesajiliwa na BASATA, yule mpika keki lazima awe amesajiliwa na BASATA. Kwa hiyo tukitazama tukiona kwamba katika hivyo vyote hakuna kilichofanyika, hatua na taratibu zingine zitachukuliwa kwa mujibu wa miongozo. Kwa hiyo kama BASATA inatoza kodi yake ni kwa mujibu wa sheria yake, na kama TRA inatoza kodi yake ni kwa mujibu wa sheria ya TRA, kama ni TFDA the same. Kwa hiyo hiyo ni tozo tofauti na zingine.
Kwa jina naitwa Elizabeth Pastor Nche, ni afisa utamaduni wa jiji la Arusha. Kwanza niweze kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufanikisha kufanya kikao cha maafisa utamaduni wa kanda kaskazini kilichoandaliwa na Baraza la Sanaa, na pia niwapongeze viongozi wa BASATA ambao wameweza kuchukua maamuzi ya kuitisha kikao hiki cha maafisa utamaduni wa kanda kaskazini, kwa sababu kwa siku ya leo tu ya kwanza tumeweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na BASATA na namna gani maafisa utamaduni tunaweza tukashirikiana na Baraza la Sanaa. Jambo la kwanza tumeona ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuandaa programu ambazo zitatuwezesha kufanya kazi zetu na kuifanya tasnia ya sanaa kusonga mbele kwa ajili ya kukuza wasanii wa kanda kaskazini na Tanzania kwa ujumla. Kiukweli ujio wa Baraza la Sanaa katika kanda kaskazini litaongeza tija na ufanisi katika kazi kwa maafisa utamaduni.
Naitwa Stella Joeli, mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania, pia ni mwimbaji mwanamuziki wa muda mrefu kidogo. Nipo hapa Arusha, nimekuja kuhudhuria mkutano wa BASATA. Tumeweza kujadili mambo mengi yakiwemo ya maafisa utamaduni na namna ambavyo serikali imeweza kuweka maafisa utamaduni, wako wa wizara, wako wa mikoa, wako wa wilaya. Lakini wasanii wengi tulikuwa hatuelewi utendaji wao wa kazi. Lakini katika mafunzo kama haya yatakapokuwa yanaendeshwa na BASATA, najua wasanii wengi wataweza kufahamu hawa maafisa utamaduni wanafanya nini.
Lakini sisi kama Tanzania Music Foundation tumekuwa tunawaunganisha wasanii na serikali ili watambulike, waweze kufaidika na kazi zao. Na katika mkoa huu wa Arusha tumeona wasanii wengi wamekuwa wanalalamika kwamba viongozi mara nyingi wanakwenda Dar es Salaam, wanaona wasanii wakubwa. Lakini na sisi kama Tanzania Music Foundation tayari tumeongea na Waziri Innocent Bashungwa, atakuwepo hapa Arusha kwa ajili ya kukutana na wasanii na kuweza kuondoa kero zao. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote tarehe 13 waendelee kufuatilia matangazo ya Tanzania Music Foundation. Tutakuwa na hicho kikao, maana wasanii ni wapiga kura wa rais. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja aweze kuguswa, na kama tunavyoona katika kampeni, rais ameahidi kwamba atawasaidia wasanii na tayari tunaona juhudi zimeanza. Kwa hiyo wasanii wa Tanzania tukae mkao wa kula, lakini tunaposikia vikao kama hivi tuweze kuhudhuria na kuweza kufuatilia mafundisho. Lakini pia kwa upande wa serikali tunaomba serikali iweze kuandaa mafunzo mbalimbali. Bado kuna mkanganyiko mkubwa sana kama mlivyoona katika mkutano wa leo, maafisa utamaduni wana malalamiko mengi. Wengi hawajui wanasimama wapi. Na hili tatizo nadhani ni serikali ambayo peke yake inaweza kulitatua. Mwalimu Nyerere alisema, Rais Magufuli anasema yo yo yo, Tanzania na maendeleo, wanamuziki na maendeleo, lakini tuzingatie utamaduni wetu. Asanteni sana.
Huyo ndo Stella. Piga kelele kwa Stella.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sed Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Like
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.